Bwana asifiwe. Kwa neno la Bwana tunatiwa moyo, tunaimarishwa, imani zetu zitaendelea kujengeka upya, kwa sababu neno, tunapolisikia neno la Bwana linajenga imani yetu tena. Imani yako itaendelea kusimama ama kuimarika, haitaweza kudidimia wakati ambapo kuna mambo mengi ya kukuvunja moyo, lakini imani ndani yako itaendelea kukua utukufu hadi utukufu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi Bwana alivyo mwaminifu ametujalia leo kuwa hapa mahali panapoitwa kwa jina lake, na tunapokuwa mahali hapa panapoitwa kwa jina lake, analituma neno kwa ajili yetu liwezalo kutuelekeza, liwezalo kutuimarisha. Bwana Yesu asifiwe sana. Asubuhi tumetiwa moyo ya kwamba waambiwe walio na moyo wa hofu ya kwamba wajipe moyo wasiogope, kwa maana Mungu wao anakuja. Amen. Anapokuja Mungu wetu anakuja na malipo na kisasi. Amen. Yeye atatulipizia kisasi huyo Mungu. Kama mapito nayo yapitia iko na mkono wa mwanadamu, Mungu anakuja kulipiza kisasi dhidi ya kila mkono ulioinuka kinyume nawe. Na Bwana atakupatia kushinda na atakusimamisha tena. Kwa hivyo kichwa chako kisiangalie chini, kichwa chako kiangalie juu, macho yako yawe juu, maana ushindi wako unapatikana mahali pa juu. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Basi naomba tu tuende katika neno la Bwana ambalo ni mwongozo wetu. Inakuwa neno la Mungu kila siku ndiyo dira yetu ya kutuelekeza katika safari yetu ya mbinguni, katika safari ya imani. Kitu kinachotuongoza ni neno la Bwana. Bwana Yesu asifiwe sana. Neno la Bwana ndilo taa yetu, ndilo mwongozo wetu, ndiyo sauti yetu ya kutuelekeza katika safari yetu ya imani hapa ulimwenguni kwa wakati kama huu. Bwana asifiwe. Basi Bwana ni mwema na mwaminifu. Neno ambalo ametupa Bwana kwamba tukaweze kulishiriki leo, Bwana amelihimiza ndani yangu tangu jana. Neno ambalo nimelipa kichwa hiki kwa mwaminio. Mtihani wa imani kwa mwaminio. Bwana Yesu asifiwe sana. Hicho ndicho kichwa cha ujumbe wetu ama somo letu la leo ambalo Bwana anataka tukaweze kulishiriki ama tukaweze kujifunza, likaweze kutusaidia katika maisha yetu ya safari ya imani. Amen. Safari ya imani. Safari ya imani tulio nayo ni lazima iwe na majaribu. Ndiposa nimesema mtihani wa imani kwa mwaminio. Kwa hivyo mtihani huo ni majaribu ambayo mwaminio huyapitia, lakini ni kati ya safari ya imani. Na unapokuwa katika safari hii ya imani, Bwana akusaidie katika safari ya imani yako, ndani yako kuwe na msingi uliojengwa ndani yako, msingi uifanyayo imani yako kuwa imara, msingi wa neno la Mungu. Kwa maana imani kwa kulisikia na kulisikia neno la Kristo, ndipo imani yako itajengeka. Unapolisikia neno, na si neno tu, neno la Kristo, unapolisikia litaijenga imani yako. Amen.
Imani yako itakuwa na nguvu, kwa maana misingi ya imani yako inastahili iwe katika neno la Kristo. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tunaona imani ni nini? Basi imani ni nini? Imani ni kuwa na uhakika ya mambo yatarajiwayo, ni bayana ya mambo yasiyoonekana. Kutia matumaini na kutarajia kitu ambacho hukioni kwa macho haya, lakini imani inapokuwa ndani yako inakusaidia kuona kile ambacho haukioni kwa sasa, unakiona kwa mbali, na hiyo imani inakifanya kilicho mbali kiwe karibu, na Mungu hukifanya kuja na kukamilika kwako, kwa sababu imani huvuta yasiyoonekana kwa macho ya kawaida kana kwamba yanaonekana, na huyafanya kudhihirika. Imani. Amen. Lakini imani ni lazima ifanye nini? Ijaribiwe. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Imani ni lazima ifanyweje? Ijaribiwe. Ninapojaribiwa imani isipokuwa na misingi ya kudumu, imani hudidimia, imani hutetemeshwa, imani huzimia. Pasipo na misingi ya imani, imani ama ya neno la Mungu, pasipo na msingi wa neno la Mungu, imani hutingisika ama hutingiswa, na imani inaweza ikazimia. Pasipo na msingi wa neno la Mungu, imani hupotea. Ndiposa unastahili katika maisha yako na safari yako ya imani ya kumwamini Kristo, lazima kuwe na msingi wa neno la Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Na kwa maana imani hujaribiwa na imani hujengwa, inajengwa na neno la Mungu na hujengwa na watu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Na tutaona ama tutajifunza kwa mtu ambaye alijengwa imani na mtu wa Mungu, akapewa matumaini, akatiwa moyo wa kutarajia na mtu wa Mungu, ambapo yeye alikuwa amepoteza matumaini, lakini akatiwa matumaini na macho yake yakatarajia, na kile alichotajiwa kikakamilika kwake, na baadaye akapitishwa katika mtihani ambao ni jaribu. Tusome maandiko katika kitabu cha Wafalme wa Pili. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuone aliyejengwa imani ama aliyeonyeshwa mwelekeo wa imani na baadaye akajaribiwa, akapitishwa katika mtihani. Lakini ashukuriwe Mungu kwa sababu mtihani huo yeye alipita, alishinda. Amen. Wafalme wa Pili mlango wa 4, anza kusoma kuanzia mstari wa 14 hadi wa 17. Tuone hiyo matarajio aliyopewa, kwa maana yeye hakuwa nayo, lakini yalitiwa matarajio na yakamletea matokeo, na baadaye majaribu yakaja baadaye. Wafalme wa Pili mlango wa 4 mstari wa 14, tusome hadi mstari wa 17. Pastor Peter, naomba tusaidie kusoma kwa jina la Bwana. Pastor Peter apewe kipaza sauti. Pastor Peter atusaidie kusoma.
Neno la Bwana linasema, akasema, basi atendewe nini? Gehazi akajibu, hakika ana mwana na mumewe ni mzee. Akamwambia, kamwite. Naye alipokwisha kuitwa, akasimama mlangoni, akasema, panapo wakati huu mwakani utakumbatia mwana.
Akasema, la, bwana wangu, wewe mtu wa Mungu, usiniambie mimi mjakazi wako uongo. Yule mwanamke akachukua mimba, akazaa mtoto mume wakati huo huo mwakani, kama Elisha alivyomwambia.
Amen. Wacha tuombe. Baba, tunakushukuru kwa ajili ya wakati huu. Asante kwa neno hili ambalo umetamani Bwana tukaweze kulishiriki katika ibada hii. Asante Bwana kwa kila mmoja ambaye ameketi chini ya uvuli huu, ambaye Bwana yuko chini ya sauti hii ambayo Bwana unaiachilia leo. Asante kwa sababu Roho wako Mtakatifu atatusaidia kuyaelewa makusudi yako kwa ajili ya neno hili Bwana, likaweze kuumba yale ambayo Mungu ameyakusudia kwetu. Ikaumbe hiyo imani ambayo haitaweza kutingiswa na chochote. Ikatupatie macho ya kutazama na kuyafuatilia yale ambayo Bwana ameyaweka mbele yetu, na tukapate kujua wale ambao Bwana amewafanya wakazijenga imani zetu, wakatia matumaini. Macho yetu yanapokutazama wewe, pia tukapate kujua msingi wetu unatoka katika neno lako. Tusaidie Bwana tukapate kulielewa neno hili, na ukakitumia kinywa changu Bwana kuyawasilisha mahusia yako katika mioyo ya watu hawa. Katika jina la Yesu Kristo, tunakataa kila roho ambayo inaweza kuondoa ufahamu wa kutokulielewa neno. Katika jina la Yesu tunaalika Roho Mtakatifu awezaye kutusaidia kuyaelewa makusudi yako, tukalielewa neno hili kwa kina, ili tukapate kutembea Bwana katika safari hii ya imani tukiongozwa na neno lako, na imani yetu isije ikaweza kushindwa, kwa maana wewe uko pamoja nasi. Kitumie kinywa changu na ukuu wako kaonekane maishani mwetu, maana unafungua ufahamu wetu ukaelewe makusudi yako wakati na majira kama haya. Imani zetu hazitaweza kudidimia, maana wewe uko nasi. Asante maana utafanya hivyo. Katika jina la Yesu tumeomba tukiwa na imani. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tumesoma kisa hiki cha yule mwanamke na tukaanzia hapo ambapo mtumishi wa Mungu alimwita akasema atendewe nini. Bwana Yesu asifiwe sana. Tunajua kisa hiki ni cha yule mwanamke Mshunemi ambaye aliona mtumishi wa Mungu na moyo wake ndani yake akaguswa kumtumikia, kumtunza. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ila mtumishi wa Bwana akisema kwamba atendewe nini, ilikuwa ni tuzo. Anatuzwa kwa yale ambayo ameyatenda kwa ajili ya mtumishi wa Mungu. Maana mtumishi wa Mungu alikuwa akipita katika njia yake ama karibu na boma yake, na akatambua huyu ni mtumishi wa Mungu, na akamshawishi mume wake, wakamjengea mahali pa kupumzika mtumishi wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Ikawa kila alipokuwa akipita mtumishi wa Mungu katika njia hiyo, alipata mahali pa kupumzika palipojengwa na yule mwanamke na mumewe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Ndiposa mtumishi wa Mungu akaona ya kwamba anastahili kutendewa kitu mtu huyu ambaye amewatunza watumishi wa Mungu wapitao karibu na yeye. Amen. Na maandiko yanasema ya kwamba alipogundua ya kwamba huyu anastahili kufa, alipoguswa mtumishi wa Mungu akisema atendewe nini mtu huyu ambaye ametutunza jinsi hii. Tunaona mtumishi wa mtumishi wa Mungu ambaye ni Gehazi, mtumishi wa Elisha, akamwambia Elisha, mtu wa Mungu, mwanamke huyu hana mwana, hana mtoto, na mume wake ni mzee. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa hivyo ikawa huyu mtu wa Mungu tayari amejulishwa hitaji ambalo analihitaji huyu mtu. Huyu mwanamke amepewa hitaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Na alipomwita akamuuliza, pengine anaweza kuwa ana jambo kando na hili ambalo Gehazi amelisema. Akamuuliza, mama, wewe umetutunza jinsi hii, Umetujengea mahali pa kupumzika. Utendewe nini basi? Je, tukuombee jambo kwa mfalme ama tukuombee kwa amiri jeshi la nchi hii, pengine akupatie ulinzi maalum? Bwana Yesu asifiwe sana. Mwanamke akajibu akisema yeye hahitaji kitu. Bwana asifiwe. Yeye hahitaji kitu kwa sababu anakaa kwake, kwa watu wake mwenyewe. Anakaa vizuri, hahitaji msaada wa mfalme ama wa amiri jeshi. Lakini kwa maana Gehazi amejua ya kwamba huyu hana mwana wake wa kumnyonyesha, aliyemnyonyesha. Mtumishi wa Mungu akasema, kwa maana tunasikia, tumejua ya kwamba wewe huna mtoto, na kwa maana umetutendea jambo hili, panapo wakati kama huu mwakani, Bwana Yesu asifiwe sana, utakumbatia mwana mwanamume. Ametiwa matarajio ambayo hakuwa nayo. Bwana Yesu asifiwe. Anapewa matumaini ambayo yalikuwa kwake hayapo, yameisha. Na ukasikia vile alivyomjibu mtumishi wa Mungu. Akamwambia, la, bwana wangu, mtumishi wa Mungu, usiambie mjakazi wako uongo. Inaonekana ndani yake hakukuwa na imani ama matumaini ya kupata mtoto, kwa sababu anazozijua yeye mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe sana. Moja iliyotajwa na Gehazi ya kwamba mumewe ni mzee, hiyo ni moja, na zingine anazijua yeye mwenyewe. Kabla mzee hajakuwa mzee, si alikuweko? Bwana Yesu asifiwe. Lakini hakupata mwana wakati huo wa uchanga, mpaka saa hizi amekuwa mzee. Ndipo mtumishi wa Mungu anakuja na neno la unabii la imani kumuhusu, kumpatia siku zilizobarikiwa ama siku ambazo zina matarajio mema mbele yake. Haleluya. Na yeye anayakosoa, maana ndani yake imani, matumaini zilikuwa hazipo, zimeisha. Bwana Yesu asifiwe. Ndiposa ni vizuri kuwa na mtu wa Mungu karibu nawe ambaye huzungumza mambo mema ya kuongezayo matumaini, ya kuongezayo imani, wakati ambapo imani yako inakaa kwamba imefifia, imezoroteka, kupatikane na mtu ambaye anakupa neno la matarajio tena, anakupa neno la kuamini ya kwamba yapo mema tena. Ndiposa unahitaji kuwa na mtu wa Mungu karibu nawe. Hakuna amina. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke anamwambia, la, bwana wangu. Aliona haiwezekani, lakini kwa maana hakuna lisilowezekana kwa Bwana, mtumishi akaendelea kumpatia uhakika ya kwamba ninakupa uhakika ya kwamba wakati kama huu mwakani. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hakutarajia au hakutaka apate wale miracle babies. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Najua kuna wajumbe ambao nyakati hizi na karne hizi tunazoishi, ati mwanamke alizaa mara mbili kwa mwaka, kwa maana alimwendea mtumishi wa Mungu. Huyu mtumishi wa Mungu huyu alifuata ile ya sawa. Haleluya. Na maandiko inasema kweli mwanamke akachukua mimba na akampata mtoto mwanamume kama mtu wa Mungu alivyosema. Bwana Yesu asifiwe. Wakati kama ule ambapo mtu wa Mungu alisema, wakati kama huu mwakani utakumbatia mtoto wa kiume. Haleluya.
Ikawa hivyo kwake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa maana amepewa matumaini, amepewa matarajio yale ambayo yalikuwa mbali naye. Macho yake yakatiwa kuona kwamba mwakani atakumbatia mtoto. Amen. Kando na uzee, kando na hizo vitu ambazo alikuwa anazijua anakabiliana nazo, kabla uzee haujakuja kulikuwa na vitu ambavyo alikabiliana navyo, ndiposa hakupata mtoto mpaka amefika uzeeni. Mama amekuwa mzee, mzee ameendelea kuzeeka. Lakini matarajio na ahadi na imani ambayo mtu wa Mungu alikuwa nayo, mwanamke kweli akapata mimba, akapokea mtoto mwanamume panapo wakati kama ule ambapo mtumishi wa Bwana amesema. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Ndiposa ni vizuri kuwa na watumishi wa Mungu karibu nawe, wanaokupa matumaini wakati ambapo matumaini yako yamepotea. Haleluya. Hata inapojaribiwa imani yako, lakini ujue ya kwamba ninapitia ni jaribu hii, ni jaribu wakati kama huu, ni mtihani, lakini kunayo kesho ambayo Mungu ameiweka kwa ajili yangu. Kesho iliyo njema, kesho iliyo na matumaini, kesho iliyo na faraja, kesho ambayo imejaa furaha, utafurahi tena. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapojaribiwa jameni, wakati ambapo imani imejengwa katika msingi ulio sawa, hata inaposukwa, inapotingishwa, lakini haitazimia. Kwa sababu gani? Yako matumaini ambayo macho ya huyo mwenye imani yanaona yaliyo mbele zaidi ya matatizo anayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Tumesema imani ni lazima ijaribiwe. Hata kama imani umepewa na mtu wa Mungu kama huyu, lakini ujue ya kwamba ni lazima ipitishwe katika jaribu ambalo ni mtihani kwa ajili ya imani yako kuendelea kukua na kuona mbele zaidi ya yale unayoyaona. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana asifiwe. Basi mwanamke huyu ama Mshunemi, ambaye nimemuita Mshunemi, ambaye alilipokea neno la unabii na imani iliyotoka katika mtumishi wa Mungu. Katika safari hiyo ya imani ni lazima kuwe na nini? Na kujaribiwa. Amen. Na imani ni lazima ijaribiwe. Ili ipate kushinda hiyo imani, ni lazima iwe na msingi wa neno la Mungu. Amen. Bwana kusaidie iwe ni point ambayo itakaa ndani yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Wengine hujengeka imani kwa kuona miujiza. Lakini wakati ule ambapo miujiza imepotea, kama hakuna msingi wa neno la Mungu ndani yako, hiyo imani itapotea. Hiyo imani itaisha. Amen. Lakini kukiwa na msingi wa neno la Mungu ndani yako, hilo neno la Mungu litaendelea kusimamisha imani yako, maana litaona yale ambayo hayaonekani kwa macho haya, yanayo yaliyo mbali. Kwa hiyo imani na huo msingi wa imani, macho hayo ya ndani yataona kile kilicho mbali, wala si kile kilicho karibu. Maana yale yaliyo karibu yanaweza kuwa ni matatizo makubwa, yanaweza kuwa ni majaribu ambayo yameinuka kama mawimbi ya bahari. Lakini iwapo kunao msingi wa neno la Mungu, hautaogopa mawimbi wala dhoruba. Utaangalia neno la Mungu ambalo limekaa ndani yako, limewekwa ndani yako, linalokuonyesha yale yaliyo mbali ya kwamba yataweza kukamilika, yatakuja, utayakumbatia tena. Kwa hivyo ndani yako kuwe na nini? Na msingi wa neno la Mungu. Amen. Maana mahali palipo na msingi wa neno la Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Mahali palipo na msingi wa neno la Mungu, hapo ndipo ushindi wa mwaminio unapatikana. Mahali palipo na msingi wa neno la Mungu, hapo ndipo ushindi unapatikana. Bwana Yesu asifiwe sana. Hiyo ipandike ndani yako ya kwamba msingi wa maisha ya Mkristo ni imani iliyojengwa katika Kristo Yesu. Na imani hiyo iwe na mizizi. Ninapokuwa na mizizi, basi ushindi wako unakuja, unapatikana. Wakati ambapo watu wanaona kushindwa, wewe utakuwa unaona kushinda. Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Na majaribu yanapokujia, hutakuwa mtu wa kutangatanga na kusema sema matatizo yako kwa kila mtu umuonaye. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Utajua mahali palipo na ushindi wako ni mahali palipo na msingi wako wa imani. Bwana Yesu asifiwe sana. Hebu tusome hapo mstari wa 18, tushuke hapo chini tuone hilo jaribu lake huyu mwanamke, huyu Mshunami ambaye ametiwa matarajio, na kweli katika hayo matarajio na hiyo imani akampokea mwana kwa wakati kama huo, lakini jaribu bado linamngojea. Bwana Yesu asifiwe. Tusome kuanzia mstari wa 18, tutaenda safari ndefu kidogo kwa mistari mingi, maana tunataka tujue kabisa kisa kiasi kizuri, alafu tuone matokeo yake yalikuwa vipi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tuanzie mstari wa 18. Tutasoma mistari mingi zaidi. Anzia mstari wa 18 tusome hadi mstari wa 27. Bwana asifiwe. Hiyo ni safari, lakini tutatembea pamoja. Amen. Tusiwe wa kuchelewa chelewa, tutaenda safari hiyo ndefu, lakini tuone matokeo baadaye. Tusaidie kusoma, Pastor.
Hata yule mtoto alipokuwa, ikawa siku moja alitoka kwenda kwa baba yake kwenye wavunao.
Wavunao, ndio.
Akamwambia baba yake, kichwa changu, kichwa changu. Naye akamwambia mtumishi wake, mchukue kwa mama yake. Akamchukua akampeleka kwa mama yake, naye akakaa magotini mwake hata adhuhuri, kisha akafa. Mamaye akapanda juu, akamlaza juu ya kitanda cha yule mtu wa Mungu, akamfungia mlango, akatoka. Kisha akamuita mumewe, akasema, tafadhali uniletee mtu mmoja wa watumishi na punda mmoja, ili nimwendee yule mtu wa Mungu kwa haraka nikarudi tena. Akasema, kwani nini kumwendea leo? Sio mwandamo wa mwezi wala Sabato. Akasema, si neno. Akatandika punda, akamwambia mtumishi wake, mwendeshe, tuendelee mbele, usipunguzie mwendo nisipokuambia. Basi akaenda akafika kwa yule mtu wa Mungu katika mlima wa Karmeli.
Ndio.
Ikawa yule mtu wa Mungu alipomuona kwa mbali, akamwambia Gehazi mtumishi wake, tazama Mshunami yule kule.
Ndio.
Tafadhali piga mbio sasa kwenda kumlaki, ukamwambie, ujambo? Mume wako ajambo?
Ndio.
Mtoto wako ajambo? Akajibu, hawajambo. Naye alipofika kwa yule mtu wa Mungu kilimani, alimshika miguu.
Ndio.
Gehazi akakaribia amuondoe, lakini mtu wa Mungu akamwambia, mwache, maana roho yake ndani yake ina uchungu, na Bwana amenificha wala hakuniambia.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona hiyo safari ya huyo Mshunami. Haleluya. Yaani amepokea mtoto aliyepewa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Mtoto ambaye ni kama muujiza wa yale maneno mtu wa Mungu aliyoyasema, ni unabii unaotembea. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Unabii umefanya nini? Umekamilika. Maana aliambiwa atapokea mtoto wakati kama ule mtumishi aliyosema, na kweli mtoto akampata wakati kama huo.
Alafu sasa mtoto huyu ambaye amempokea kutokana na kinywa cha mtumishi wa Mungu, kutokana na utumishi aliyomtumikia mtumishi wa Mungu. Haleluya. Lakini huyu mtoto kumbe bado anafanya nini? Atapitishwa naye katika jaribu, mtihani mkubwa, mtihani mgumu. Haleluya. Na kile kitu ambacho kinanifurahisha kwa huyu mwanamke Mshunemi ni kwamba alijua imani yake, matarajio yake yalipatianwa ama alipewa na yule mtu wa Mungu. Haleluya. Yeye alikuwa amepoteza matumaini, lakini yule mtu wa Mungu akafanya nini? Akampatia matarajio. Macho yake yakaanza kuona tena, kweli ninaweza nikanyonyesha. Na kwa hiyo imani ambayo ilikuwa ni kwa mtu wa Mungu imejengwa kiasi ndani yake. Amepokea mtoto, alafu huo muujiza unaotembea unafanya nini? Unakufa. Haleluya. Lakini bado anajua msingi wa matarajio haya, msingi wa tukio hili, aliyeuleta yuko mahali fulani. Haleluya. Bwana asifiwe. Anajua aliyekisema kisa hiki kitatendeka, ama mimi ninyonyeshe wakati wa uzeeni, huyo mtu yuko mahali fulani. Na kwa maana maandiko inasema alipomwambia mumewe ya kwamba nataka nimwendee mtu wa Mungu, mumewe anamuuliza, kwa nini kumwendea wakati kama huu? Kwa maana si wakati wa mwandamo wa mwezi. Kuonyesha alikuwa na desturi. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Alikuwa na tabia ya kumwendea mtu wa Mungu wakati wa mwandamo wa mwezi ama wakati wa Sabato. Haleluya. Uliza mwenzako, tabia yako ni gani kwa mtumishi wa Mungu aliye pamoja nawe? Haleluya. Haleluya. Hujauliza huyo wa pande mwingine. Maana huyu mwanamke alikuwa na tabia ambayo mumewe aliifahamu. Amina. Ya kwamba wakati wa mwandamo wa mwezi, amen, yeye huenda katika mlima, huenda mlimani kwa mtumishi wa Mungu wake. Anajua huyu mtumishi wa Mungu nimeletewa na Mungu, nimeunganishwa na yeye na Mungu. Kupita pita kwangu mpaka nikajua ya kwamba kuna ye Mungu anakumbuka watu. Amen. Akatengeneza tabia ambayo mumewe aliijua. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Mumewe anamuuliza maswali hayo, kwa nini kumwendea mtu wa Mungu wakati kama huu ambapo si wakati wa mwandamo wa mwezi na pia si wakati wa Sabato? Unaenda kufanya nini? Anajibu nini? Si neno. Hey! Haleluya. Yaani mwanamke ana imani kubwa, yani mpaka nasikia kuitamani, lakini ni kubwa sana. Bwana Yesu asifiwe. Anasikia hicho kitu huko ndani, eh? Lakini anajibu mumewe si neno. Bwana Yesu asifiwe sana. Ingekuwa ni wewe ufikwe na kitu kama hicho, ati mtu anakuuliza, eh? Si unatoboka na kilio. Unajua kilio cha wanawake kinafanya kupasuka mahali po, lakini cha huyu alikizuilia, maana alijua mahali pa kukipeleka hicho kilio chake. Haleluya. Alijua mahali pa kwenda tobokea hiyo uchungu alionayo. Haleluya. Anamwambia mumewe si neno. Ai, ati si neno? Si neno. Kwa nini kumwendea mtu wa Mungu mlimani huko mbali? Anasema si neno, lakini naomba unipe mtumishi mmoja, unipe mmoja wa watumishi na punda mzuri. Haleluya. Ili anikimbize kwa haraka, alafu nitarudi. Bwana Yesu asifiwe. Amejua mahali huyu dada pa kuenda kutobokea uchungu wake. Amejua mahali huyu dada pa kupeleka huzuni yake.
Amejua mahali huyu dada ambapo imani yake hujengwa, amejua mahali pake, amejua mtu wa Mungu aliye naye, ya kwamba ninapoenda kile ninachokisikia hata huyu baba hanielewi, ndio maana namwambia si kitu. Bwana Yesu asifiwe. Uliza jirani yako, je, unajua mlima wako? Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ajijibu baadaye, ulize upande mwingine, je, unajua mlima wako unaokimbilia wakati wa machungu yako? Hiyo statement ni kubwa, hata wengine wameshindwa kuitaja. Haleluya. Unajua mlima wako unaokimbilia wakati wa machungu yako yanapokufika? Haleluya. Lakini huyu alijua mahali alijengwa imani, mahali alitiwa matarajio, wakati ambapo alikuwa anajua hayo mambo yamepitwa na wakati. Ndiposa akamwambia mtu wa Mungu ya kwamba usimwambie muongo mjakazi wako. Alifikiri haiwezekani yeye kunyonyesha tena kwa sababu alizozijua, lakini mtumishi anamwambia panapo wakati kama huu mwakani utakumbatia mwana, si mwana wa kawaida tu, si mwana mwana, si bora mwana, mwana mwanamume. Bwana Yesu asifiwe. Mwana ni mtoto wa kiume, lakini tunajumuisha wote ni wana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Lakini sasa hivi mwana huyo amemkumbatia mpaka amefikia umri ambapo anaweza kutembea. Akaenda mahali baba yake yupo. Haleluya. Maana maandiko yanasema wakati ambapo ulifika mtoto huyo anaweza kutembea, akafika mahali ambapo baba yake wako wale wavunao, kuonyesha ni kashamba mahali kidogo, wameenda kuangalia wale wavunao. Mtoto akaanza kulilia nini? Kichwa changu, kichwa changu. Akasema mzee, pelekeni kwa mama yake huyu. Haleluya. Anapelekwa kwa mama yake. Mtoto anakufa wakati wa adhuhuri miguuni pa mama yake. Alafu mama anamchukua huo muujiza ambao saa hii umekufa, unakaa maiti. Anasema Mungu, mtoto huyu nimempata kwa kutengeneza hiki kitanda. Mtumishi wa Mungu akaja akalala hapa. Mtoto huyu nimempata kwa kutengeneza hiki chumba ambacho mtumishi wa Mungu alikuwa akija anapumzika hapa. Sasa hivi muujiza huu ambao yeye ndiye ulisema, matarajio haya sikuwa nayo, ni yeye alinipatia. Na sasa mtoto kamelala, akaenda kakalaza kwa kile kitanda cha yule mtu wa Mungu aliyokitengeneza yeye. Haleluya. Akamlaza na akatoka, akafunga mlango, anakuja anaambia mumewe, nipatie mmoja wa watumishi na punda ili nimwendee mtu wa Mungu. Mzee haelewi kuna nini, hata haulizi na mtoto yuko aje. Bwana Yesu asifiwe. Haulizi na mtoto yuko aje, kwa maana amelia kichwa changu, kichwa changu, nikasema aletwe kwako, na saa hizi unaondoka, mtoto yuko vipi? Hiyo ikafunikwa machoni pake, hakuuliza mzee. Bwana Yesu asifiwe sana. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Naomba usimame kwa miguu yako. Alafu mwambie Bwana, Bwana unisaidie ili wakati ambapo nimefikwa na jambo nisiambie yeyote ninayemuona. Sema hilo neno. Bwana, naomba unisaidie ili napofikwa na jambo nisiambie yeyote ninayemuona, nikaseme shida yangu mahali panapofaa. Maana mahali panapofaa Mungu amekuwekea wewe. Naomba ukae. Haleluya. Ukikaa endelea kujiombea hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Jamani, nimefikiria tabia ya huyu Mshunami nikastaajabu sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaulizwa na mumewe, na huyo mtoto si ni wao wote wawili, lakini mtoto amemlaza kwa kile kitanda, ni maiti, lakini anaulizwa anasema si neno.
Bwana Yesu asifiwe. Alijua hili neno ambalo liko ndani mwangu, kuna mahali ambapo ninaenda kulipeleka. Ndiposa anaendelea mbele, anamwambia yule anayempeleka na yule punda, anamwambia wewe mtumishi, utaendelea mbele ukiongeza spidi, usipunguze nisipokuambia. Haleluya. Anajua kuna mahali nastahili kufika ili nipeleke uchungu nilionao, nikapeleke kilio nilichonacho, maana huko kilio hiki atakielewa na bila shaka ataleta suluhisho. Haleluya. Peleka kilio chako mahali ambapo unapata suluhisho. Mwanamke akapeleka kilio chake katika mlima, mahali ambapo mtu wa Mungu aliyemwambia ya kwamba wakati kama huu mwakani utapokea mwana wa kiume. Na sasa mtoto amekufa na anaenda kwa huyo mtu wa Mungu akamwambie, si nilikuambia usinidanganye. Haleluya. Lakini alipofika anaukaribia mlima, macho ya mtu wa Mungu ikamuona Mshunemi kwa mbali. Haleluya. Anaambia Gehazi mtumishi wake, naona Mshunemi ndio yule anakuja kwa kasi. Hebu nenda ukamlaki. Alafu kimlaki muulize hivi, kwako hakujambo? Haleluya. Mumeo hajambo? Na mwanao je hajambo? Hey! Yana anagusa kile kidonda kibaya. Haleluya. Naye kweli, kwa maana ametumwa Gehazi, anaenda anamkaribia, anasema, madam, mtumishi wa Mungu ameniambia nije nikuulize, maana unakuja kwa kasi mlimani, nikuulize, je, haujambo? Mwanamke akamwambia si jambo. Na mumeo je hajambo? Akamwambia hajambo. Na mwanao je? Sasa hapo ndipo yule asiye na imani isiyo na msingi anatoboka. Angesema ni wewe kwanza uliniuza kwa mtumishi wa Mungu, ukamwambia sina mwana na mume wangu ni mzee, akasema nipate mwana wakati kama huu. Sasa hivi kitoto nimekiacha maiti, alafu naniuliza kwa nini? Lakini yeye akamwambia hawajambo. Wow. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Aliye na msingi wa imani, hata wakati majaribu yanapomjia hakosi neno la kusema, maana anajua mahali anapopeleka shida yake, anajua mahali anapopeleka kilio chake, haambii yeyote shida yake. Shida yetu ni hii, tunaambia kila mtu, unajua nini? Lilichujwa. Sinaitwa hivyo hapa kwetu. Na vile hiyo muujiza. Yaani nilikuwa naona hiyo kitu nimepokea ni muujiza. Nilifunga, niliishi katoloni mpaka niliposhuka hivi muujiza ikaja. Sasa hivi kimechujika. Haambii kila mtu, ana mahali pake ambapo anajua msingi wa imani yangu, msingi wa mambo mema ambapo nimeyapokea, hapo ndipo ninapeleka kilio changu, hapo ndipo nitapata kurejesheshwa. Kile ambacho kimepungua kitarejeshwa wakati ambapo nimejua mlima wangu. Sushangilie Bwana kwa makofi. Haleluya. Mwanamke anajibu hawajambo, na ameacha katoto ni maiti, lakini anasema hawajambo mpaka akutane na yule aliyesema kwa midomo yake, panapo mwakani wakati kama huu utapokea mwana wa kiume. Akaenda, na alipofika, maandiko inasema akamwangukia miguuni pake. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia kwa sauti, mtumishi wa Mungu, mtu wa Mungu, si nilikuambia usinidanganye?
Haleluya. Ona sasa umenifurahisha kwa mwaka mmoja na nusu, alafu sasa mtoto ameenda. Sasa nitaambia nini wale waliosema mtu wa Mungu anachosema kinakuwa, nitawaambiaje? Lakini kwa Gehazi alisema si neno. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo neno nataka iwe ndani yetu. Haleluya. Ndani ya vinywa vyetu tuwe na msingi wa neno la Mungu, ambapo imani yako itapokuwa kunyajaribiwa, usiongee chochote na mtu yeyote. Bwana asifiwe. Jua mahali palipo na msingi wa imani yako, hapo ndipo ushindi wako unapatikana. Haleluya. Mahali palipo na ushindi wako, pale palipo na msingi wa imani yako, hapo ndipo unapata kila kilichopotea kinarudishwa kwako. Haleluya. Mshangilie Bwana Yesu kwa makofi na vigelegele, kwa maana wewe unaujua mlima wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Msingi wa neno la Mungu, hata unapopitia katika jaribu, msingi huo wa neno la Mungu utaendelea kukupatia ushindi katika majaribu yako. Ni lazima neno la Mungu likae ndani yako, liwe msingi wa imani yako, kwa maana mahali palipo na msingi wa imani yako ndipo ushindi wako unapatikana. Mahali palipo na msingi wa imani, ushindi wako unapatikana. Unaupokea ushindi wako mahali pa msingi wako wa imani. Haleluya. Bwana asifiwe. Kwa maana unajua mahali pa kupeleka matatizo yako. Haleluya. Unapokuwa na msingi wa imani, utakuelekeza mahali pa kupeleka matatizo yako. Bwana Yesu asifiwe sana. Hutapatia matatizo yako kila mtu, maana si kila mtu anajua matatizo yako, ambaye atasononeka kama vile unavyosononeka wewe. Bwana Yesu asifiwe. Na mwanamke akajua, siambii yeyote, hata huyu mzee simwambii, namwambia si neno. Yaani nasema nini jameni? Imani ikiwa na msingi ndani yako, haleluya, hutaona majaribu yanayokuzunguka tu, utaona jawabu lako ambalo liko mbele linakuja kwa ajili ya shida hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Imani inapokuwa na msingi ndani yako, ama inapokuwa na msingi wa imani ndani yako, macho yako hayataona yale yanayokuzunguka matatizo, bali utaona suluhisho linalokuja mbele yako. Shangilia Bwana Yesu kwa makofi. Mwanamke ni muujiza umekufa, lakini anajua mahali aliupata muujiza. Anaenda tena huko akaseme hilo tatizo, na kwa maana anajua kiini cha muujiza wangu nilipata kwa huyu mtu, ninamjia ili anipatie suluhisho. Bwana Yesu asifiwe sana. Hakuenda akamuulize mpangilio wa mazishi. Alienda akamuulize jambo hili ulisema nitakuwa na mtoto na sasa mtoto hayupo. Je, lile neno ulilosema ilikuwa ni la kunihadaa? Unifurahishe kwa muda kidogo, niangalie katoto kanatembea, kichwa kimefanana na baba yake, dakika chache alafu apotee. Hayo maswali alijua mahali pa kuyapeleka. Kwa hivyo ninakuomba katika jina la Yesu mwana wa Mungu uliye hapa wakati huu, uangalie macho yako yamwangalie Yesu aliye mwanzilishi wa imani yako, aliyeanzilisha matumaini ya wokovu ndani yako. Imani yako isidhoofike, imani yako isizimike. Jua mahali pako pa kupeleka kilio chako. Usipatie kilio chako kwa yeyote. Kweli atakupa kitambaa upanguse machozi, lakini ukitoka hapa hujui anasema nini hapo. Mshunemi alijua pa kupeleka kilio chake. Bwana atusaidie Tujue mahali pa kupeleka kilio chetu, pa kupeleka tatizo letu. Maana unapokuwa na huo msingi ya kwamba imani yangu na yale ambayo ni mema nimeyapata, asili ya mema yangu yanatoka wapi? Unapojua hivyo, mema yako utakuwa unayafuatilia mahali ambapo hayatapokonywa tena. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Safari ya imani. Safari ya imani ni safari ya majaribu mazito. Vilio na kuugua viko vingi, lakini ashukuriwe Bwana ambaye anatupatia matumaini na anayetupa watumishi wa Mungu ambao hututia moyo wa kuendelea, hututia nguvu ya kumwangalia Bwana aliye mwanzilishi wa imani yetu na awezaye kuikamilisha. Bwana Yesu asifiwe. Tuone tena mwingine ambaye imani yake ilijaribiwa sana jameni. Hey, yani inajaribiwa na yule ambaye pengine ndiye amemwendea ampatie suluhisho, yeye ndiye anampatia mtihani. Tusome kitabu cha Mathayo mlango wa 15. Mathayo mlango wa 15, some mstari wa 22 hadi wa 28. Mathayo 15, taanza kusoma mstari wa 22, 21, some hadi mstari wa 28. Ni mistari mingi. Tulikuja kuonywa hapa siku moja na baba yetu mmoja, akasema usijifundishe kusoma story nusu nusu. Amen. Soma kisa chote tukieleweke. Mahali mtu kitamjenga, kitamuimarisha, lakini usiseme story ndogo ndogo. Tuachie wengine. Sisi tusome tuelewe kisa chote, alafu tuangalie tunapata mahali gani panapotusaidia. Kuanzia 21 hadi 28. Soma pasta kwa haraka tu, kwa maana hatutaenda sana, tutamaliza hivi karibuni.
Yesu akaondoka huko akaenda kando pande za Tiro na Sidoni. Na tazama, mwanamke Mkanaani wa mipaka ile akatokea, akampazia sauti akisema, unirehemu Bwana, mwana wa Daudi, binti yangu amepagawa sana na pepo. Wala yeye hakumjibu neno. Nao wanafunzi wake wakamwendea wakamuomba wakisema, mwache aende zake, kwa maana anapiga kelele nyuma yetu. Akajibu akasema, sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea.
Aliyesema hivyo ni nani? Ni Yesu mwenyewe.
Yes.
Na huyu mama amekuja kwa huyo Yesu. Alafu anasemaje pasta?
Sikutumwa ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli. Naye akaja akamsujudia akisema, Bwana unisaidie. Akajibu akasema, si vema kukitoa chakula cha watoto na kuwatupia umbwa.
Ni nani amesema hiyo? Ati chakula cha watoto hakitupi umbwa. Kuonyesha huyu ni kana kwamba ni umbwa, maana si wale aliotumwa kwao. Yaani majibu ya kukosoa, ya kuchokoza kabisa imani yake. Endelea pastor.
Akasema, ndiyo Bwana, lakini hata mbwa hula makombo yaangukayo mezani pa bwana zao. Ndipo Yesu akajibu akamwambia, Mama, imani yako ni kubwa, na iwe kwako kama utakavyo. Akapona binti yake tangu saa ile.
Amen. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Kwa maana si tunasikia imani huja kwa kusikia, kusikia neno la Mungu. Na huyu mwanamke alikuwa amesikia shuhuda za Yesu. Hapo nyuma ameponya watu vipofu, aliwakuta mahali akawaponya. Amen. Kiwete kingine alikipata mahali kikapona. Sasa mwanamke ameenda na huo ushuhuda umemjenga imani. Hakuhubiriwa na mtu, anamfuata Yesu mwenyewe kwa shuhuda alizozisikia. Amen. Ya kwamba Yesu anaweza kuponya. Naye akajua huyu binti yangu ambaye amepagawa na pepo, wacha nimwendee Bwana Yesu nikamwambie, Bwana, binti yangu amepagawa na pepo. Halafu sikiliza Yesu anapomjibu, sikutumwa kwa yeyote ila kwa kondoo waliopotea wa nyumba ya Israeli peke yake.
Anaendelea kumwambia ndiyo kweli Bwana, umetumwa kwa hao, lakini naomba unisaidie. Anajibiwa jibu nyeti. Si vema kuchukua chakula cha watoto na kutumpia umbwa. Kuna mahali pengine anasema nguruwe. Bwana Yesu asifiwe. Mwanamke mwenye imani haikuondolewa imani yake na majibu ya huyo Mwokozi. Bwana Yesu asifiwe. Imani yake ilikuwa iko imara. Yale aliyosikia yamefanyika kwa wengine, anajua hata akisema hivyo bado huyu ana suluhisho, ana ukombozi wa binti yangu. Leo hapa siondoki. Anajibu chochote, anaambiwa neno gumu la kumuumiza, lakini anajibu kwa unyenyekevu. Anapoitwa umbwa anasema Bwana ni kweli. Bwana Yesu asifiwe. Hata umbwa nao hula makombo yanayoanguka chini ya meza za bwana zao. Yesu akamwangalia akamwambia mama, hakumuita tena mwanamke. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Akamwambia mama, imani yako ni kubwa, basi na iwe kwako kama unavyotarajia. Maandiko inasema wakati huo mwanawe yule mama. Amen. Bwana asifiwe. Imani yako ni kubwa mama, iwe kwako kama unavyotarajia, kama ulivyokusudia. Na mwanawe ama binti yake, maandiko inasema akapona saa ile ile. Bwana Yesu asifiwe. Nakwambia nini mpendwa? Wakati ambapo unapitia majaribu, ni imani yako inajaribiwa. Na unapojaribiwa mpendwa, usiondoke katika msingi wa imani ya kumwamini Yesu. Haleluya. Imani yako isiondoke. Chochote unachokipitia, jua ya kwamba hiki ni kitu ambacho kinaendelea kunisongeza nikae karibu na Yesu. Maana ni huyo Yesu tu anaweza kunisaidia. Ni huyo Yesu anaweza kuleta tu suluhisho katika matatizo yangu. Kwa hivyo matatizo yako yapeleke kwa Yesu, na imani yako isiondoke kwa Yesu. Kwa maana Yesu ndiye anaweza kufanya nini? Akaleta suluhisho. Maandiko inasema hapo mstari 28 ya kwamba wakati huo Yesu akimwambia hivyo ya kwamba imani yako ni kubwa. Imani ambayo imeitwa kubwa na Yesu kweli ilikuwa kubwa. Maana haikuwa inatingiswa, maana haikuwa inaweza kuzimishwa na yale maswali ambayo Yesu amempatia. Akaona ya kwamba huyu mwanamke ana imani kubwa. Na mchana wa leo ninakuombea jameni, mwana wa Mungu uliye hapa, imani yako iwe ya kudumu. Imani yako iwe na misingi. Imani yako isiyumbishwe. Imani yako isizamishwe. Aidha ni maneno ya wapendwa ama ni maneno ya mashetani. Imani yako isiyumbishwe. Maana ni katika Yesu hapo ndipo unapata suluhisho ya matatizo yako. Lakini wakati ambapo majaribu yanakujia, hapo ambapo majaribu yanakujia, hapo ndipo unapimwa imani yako, na inastahili kuwa imara zaidi. Maana ni kwa majaribu tu ndiposa utaifanya imani yako kuwa imara. Unapimiwa wapi kwani? Unapimiwa katika majaribu. Amen. Tusome andiko la mwisho katika kitabu cha Wakorintho wa kwanza mlango wa 10. Hapo jameni, hata majaribu yakija, lakini tujue ya kwamba kunalo neno ambalo Mungu analisema kwa ajili yako, kwa ajili yetu, kwa maana anakupenda, anakujali, anahusika sana na maisha yetu, anahusika sana na maisha yako. Wakorintho wa kwanza mlango wa 10 mstari wa 13. Huo peke yake.
Jaribu halikuwapata ninyi isipokuwa lililo kawaida ya wanadamu.
Kweli?
Ila Mungu ni mwaminifu, ambaye hatawaacha mjaribiwe kupita muwezavyo, lakini pamoja na lile jaribu atafanya na mlango wa kutokea ili muweze kustahimili.
Amen. Amen. Bwana asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Sasa huyu Mtume Paulo anazungumza na Wakristo wa kanisa la Korintho akiwaambiaje?
Jaribu ambalo limewapata ninyi ni lile la kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Ni la kawaida wanadamu wote. Lakini kando na hilo jaribu, amen, bado Mungu atafanya mlango. Bwana Yesu asifiwe. Mungu anafanya nini? Atafanya mlango katika hilo jaribu, ili apate kupita hayo majaribu, ili imani yako isiendelee kudidimia. Lakini tayari hilo jaribu limepimwa, mpendwa, limepimwa, likaonekana hili jaribu hili wewe unaweza ukalistahimili, na hata halitaendelea sana, maana linapoendelea imani yako itazorota. Kwa hivyo Mungu anasema alivyo Bwana alivyo mwaminifu, hatawacha liendelee hilo jaribu, atafungua mlango, atafanya njia hilo jaribu lipate kutoka, ili uendelee kuwa imara, uendelee kustahimili. Mpendwa, Yesu anakupenda, anakuwazia mema hata jaribu likija, lakini Bwana anasema atafungua mlango, atafanya mlango hilo jaribu lipite, ili wewe mwana wa Mungu usimame, ili upate nafasi tena ya kumwambia Bwana, ninakushukuru maana umenipatia hiyo neema, na kwa maana umenipa neema ya kuliondoa hili jaribu, nitapata nafasi ya kukutukuza. Usiogope, Bwana yuko pamoja nawe. Neema ya Mungu iko pamoja nawe. Macho yako yatazame mbele sawa sawa. Imani yako isipotee, isididimie imani yako, na usisahau mlima wako. Usipeleke shida yako mahali popote. Haleluya. Mahali palipo na msingi wa imani yako, matatizo yako unapoyapeleka hapo yanapata suluhisho. Haleluya. Mwanamke akamwambia Bwana, kabisa mimi hata kama unaona tuko umbwa, lakini hata maumbwa yanakula makombo yaangukayo. Hakupoteza imani na huyo aseme huyu ni mwokozi kweli, alafu ananiita umbwa. Usivunjike moyo, usikate tamaa. Mungu wako anakuja, ushindi wako unapatikana. Kila kilichopotea Mungu anaamua, amewaza kukirejesha tena, kwa maana anakupenda, na kwa sababu hiyo atafanya njia mahali pasipo na njia, atafungua milango mahali pasipo na mlango, ili ukapate kupitia na ukauone wokovu wa Bwana ambao anakufanyia wakati huu. Naomba tusimame.